Mstari wa kwanza hadi mstari wa nne. Neno la Bwana linasema, upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kama vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amen. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya huruma zako, asante kwa ajili ya upendo wako usiokuwa na mwisho. Asante kwa kutulinda katika mwaka uliopita. Asante sasa unatupa mwaka mwingine. Mungu, unaendelea kutubariki, unaendelea kutuinua, unaendelea kutubeba katikati ya maisha haya. Mungu, tunahitaji neema yako na amani yako katikati ya maisha haya. Tembea nasi katika mwaka huu, tuone nguvu yako na uwezo wako ukifanya kazi katika maisha yetu. Tukuinue wewe Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kichwa chetu kinachotuongoza kwa siku ya leo, nyumba zetu hubarikiwa na Bwana. Nyumba zetu hubarikiwa na Bwana. Kimsingi, ndugu zangu, baraka ni jambo la muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Mtu yeyote anayesema kukubariki, unasikia raha, unasikia furaha, unasikia amani katika maisha unapopokea baraka za Mungu. Baraka ni kitu cha muhimu katika maisha yetu. Baraka katika nyumba zetu ndiyo jambo la msingi. Nyumba inayopokea baraka hiyo inaona imejengwa katika msingi ulio imara, msingi usiotikisika, msingi ambao ni sawasawa. Baraka katika nyumba zetu ni jambo la msingi tunalofanyiwa na Mungu. Mungu peke yake ndiye anaweza akakubariki. Mungu peke yake ndiye anaweza akakuinua. Mungu peke yake ndiye anaweza akakushikilia. Mungu peke yake ndiye anaweza akakuonesha katika maisha yako kwamba wewe umebarikiwa. Nyumba zetu zinapokea baraka kila siku kutoka kwa Mungu. Ndio maana tunalala, tunaamka tukiwa wazima, tunakwenda kazini, tunarudi tukiwa wazima, tunakula, tunakunywa, tunasherehekea, tunafanya mambo yote yaliyo mazuri kwa sababu ya baraka ya Mungu iliyoko ndani ya maisha yetu. Mungu akiwa ndani yetu anatujengea maisha yenye baraka ya kila siku. Haya ndiyo maombi ya kila mtu katika maisha yetu. Maombi ya kila mtu kila siku, unaomba baraka ya Mungu izidi kuonekana katika maisha yetu. Maisha yaliyobarikiwa na Mungu kwa mujibu wa somo letu nililolisoma hapa yanayo mambo yafuatayo. Maisha yaliyobarikiwa yanayo mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni maisha yaliyojaa upendo wa kindugu. Ukisoma Waibrania 13 mstari wa kwanza, upendo wa kindugu unaonekana, ndugu wanaonekana wakiwa pamoja katika kupendana katika maisha haya. Lakini jambo la pili ni maisha yaliyojaa ukarimu, yaliyojaa ukarimu, kuwahudumia waliofungwa, kuwahudumia wasioweza, kuwahudumia wenye shida. Hayo ni maisha yenye baraka ambayo Mungu anayabariki. Watu wanabarikiwa kwa sababu ya hayo. Watu wanapokea neema na amani kwa sababu ya hayo. Lakini jambo la tatu ni maisha yanayoheshimu ndoa. Ukisoma Waebrania 13 mstari wa 4, ndoa inaheshimiwa na malazi yanakuwa safi. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, nyumba au familia ndiyo asili ya imani, na hapo ndipo baraka za Mungu zinatokea. Nyumba au familia zetu ndiyo asili ya imani zetu, na hapo ndipo Mungu anapotoa baraka, na hapo ndipo maadili ya Kikristo, ndipo maadili ya Kikristo yanapojengeka, ndipo yanapojengeka. Kwa maneno mengine, familia zetu, nyumba zetu ndiyo mlango wa baraka za Mungu katika familia yako. Nyumba yako, familia yako, hapo ni mlango wa baraka za Mungu. Yakishindikana nyumbani, yanashindikana hata baraka za Mungu kuingia. Kwa hiyo nyumba yako ikikosa utii mbele za Mungu, hata baraka zinakimbia.
Ndiyo asili ya utu kuwa mtu mwema, ndiyo asili ya unyenyekevu, ndiyo asili ya utii, ndiyo asili ya kujishusha na kuwajali wengine. Maandiko matakatifu yanatuhimiza kwamba nidhamu na maadili mema yanatoka katika nyumba zile zinazomheshimu Mungu. Nyumba zinazomheshimu Mungu, zinazomtii Mungu, hapo maadili na heshima inatokea katika nyumba hizo. Nyumba hii ya Kikristo, ndugu zangu, ndiyo inajawa baraka ambayo tunasema kama kichwa chetu cha leo, nyumba zetu hubarikiwa na Mungu mwenyewe. Baraka za Mungu, ndugu zangu, hazikai hewani. Baraka za Mungu hutazikuta barabarani. Baraka za Mungu hutazikuta njiani. Hapana. Baraka za Mungu zinakaa katika nyumba za waamini, nyumba za wanaomtegemea, nyumba za waliojitoa, nyumba za wale wanaoishi katika kumtegemea Mungu. Ukiona nidhamu isiyofaa, basi ujue kwamba hapo nyumba inaanza kuikosa baraka ya Mungu. Omuhayati entakulira munyanya, naomba tumalizie entakulira munyanya. Yaani mtu akishindwa pia hata kumheshimu mume wake au mke wake, hawawezi kuishi kwa pamoja katika furaha, kwa sababu heshima imeshindikana nyumbani. Heshima ikishindikana nyumbani haiwezi ikatoka nje ikawa ni heshima. Muulize mwenzako, unamheshimu kaka yako na ndugu yako? Hiyo ni hoja ya kwanza. Unamheshimu ndugu yako ili baraka ya Mungu iingie, au baraka ya Mungu inapita kwa sababu nyumbani kwako hakuna heshima, nyumbani kwako hakuna sisi kama watu wa Mungu hatuwezi kusema kwamba tutaishi kama watu wa Mungu bila kuheshimiana. Asiye na heshima kwa Mungu, kwa ndugu yake, hawezi kumheshimu hata mume wake. Hali hii, ndugu zangu, hufuta baraka za Mungu. Baraka za Mungu zimefutika katika familia nyingi. Baraka za Mungu zimefutika katika jamii nyingi. Baraka za Mungu zimefutika kwa watu wengi. Hakuna kuheshimiana, hakuna kujaliana kindugu, kama nilivyosema, kuheshimiana kindugu. Unamwona mwenzako kama kitu cha kawaida tu. Baraka za Mungu ziko pale ambapo tunaishi mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako, ishi mapenzi ya Mungu. Ukiishi mapenzi ya Mungu, baraka za Mungu zinashuka. Ukiishi mapenzi ya Mungu, baraka za Mungu zinashuka katika nyumba yako. Baraka za Mungu zinashuka kwa watoto wako. Baraka za Mungu ziko pale ambapo watu wanaheshimiana na kumpa Mungu utukufu, wanaheshimiana, wanampa Mungu utukufu. Watu wengine wanafikiri kwamba wataomba sana ili wapokee baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinaanzia heshima nyumbani, heshima katika familia yako, ili Mungu apate kuingia. Mwambie mwenzako, baraka zinaanzia. Unaweza kulia wakati wa kuomba. Watu wanalia, watu wanalia, unaona kweli ameteseka, analia machozi, anamwambia Mungu, anasema na Mungu wake, analia, analia, lakini nyumbani hamna baraka, hamna heshima, hamna nidhamu, hamna utii. Nyumba haiwezi ikapata baraka kama hakuna utii nyumbani. Utii nyumbani unakujengea baraka katika familia, katika kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata ukiomba, hata ukikesha, hata ukilia, hata ukijipiga, hata ukifanya nini, hauwezi kupata baraka za Mungu pasipo kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ishi mapenzi ya Mungu ili Mungu apate kukuinua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, heshimu wakubwa zako, Mungu akufungulie mlango wa baraka. Unajua, unapomheshimu mkubwa, unapomheshimu mtu yeyote, Mungu anafungua mlango. Wako watu wamefunguliwa milango, wamepata mambo makubwa kutoka kwa Mungu, wamebarikiwa, si kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kufanya, ni kwa sababu walikuwa na heshima na Mungu amefungua milango yako. Na mwaka huu ni mwaka wa kufungua milango yako katika jina la Bwana. Mungu akufungulie mlango, Mungu akuone kwa upya, Mungu akuinue kwa upya. Yale yaliyoshindikana yafunguke katika jina la Bwana, kwa sababu umeamua kuja kwa Bwana. Fungua milango yako ili Bwana aweze kuingia katika maisha yako. Tumuombe Mungu awe baraka na atujalie unyenyekevu Katika nyumba zetu, unyenyekevu na utii katika nyumba zetu. Yaani mimi nipende kuwaomba tusije kujifikiria kwamba tunaweza tukamshika Yesu kwa nguvu, tukamshika Yesu kwa nguvu, tukamwabudu Yesu kwa roho na kweli, tukamtii Yesu Kristo bila kutii walioko nyumbani kwako. Anza na nyumbani kwako ili Mungu apate kukuinua hata unapokuwa barabarani. Heshima unayotoka nayo nyumbani ndiyo Mungu anayoipeleka ili iweze kuwa nuru kwa watu wengine. Heshima unayotoka nayo nyumbani ndiyo Mungu anayoibeba ili iweze kuwa nuru na baraka katika maisha yako. Ukisoma Waebrania 13 mstari wa kwanza tunaelezwa kwamba tuishi kindugu, brotherly love. Kwa Kiyunani wanasema Philadelphia. Upendo huu wa Mungu una nguvu ya kumvuta Mungu katika nyumba yako. Ukiishi kwa kuwapenda walioko nyumbani mwako, una upendo huu una nguvu wa kuvuta baraka za Mungu. Wapo watu, ndugu zangu, wamewaona watumishi wa nyumbani kama si kitu katika familia zao, wanawadharau, wanawaona hawafai, kama hawafai chochote, wanaona ni wako kwenye levo sawa na mifugo walioifuga, lakini hapo unajifungia baraka zako na utashangaa hata watoto wako hawabarikiwi, ndugu zako hawabarikiwi. Upokei neema ya Mungu si kwa sababu wewe hujui kuomba, umeomba sana, lakini roho yako ina kajitu kamejipinda hivi, hako kashindwe na kulegea katika jina la Bwana. Ndugu zangu, Mungu anatenda muujiza kwa watu waliojishusha. Mungu anatenda miujiza kwa watu waliojishusha. Machozi ya mtu anayolia, machozi ya mtu anayolia kwa sababu ya matendo yako yanazidi kukufanya wewe usipokee baraka za Mungu. Wapo watu ambao hawapati baraka si kwa sababu ya kitu kingine, ni machozi ya watu. Mwambie mwenzako, machozi ya watu yanayokufanya usibarikiwe. Ndugu zangu, hayo machozi tuweze kupambana na machozi hayo. Watu wafute machozi wanapokuona, watu wasikie furaha wanapokuona, watu wasikie amani wanapokuona, watu wampokee Yesu wanapokuona. Maneno matupu hayawezi kuwaleta watu kwa Yesu. Watu wanaletwa na matendo yako, maisha yako yawabadilishe watu, wamuone kwamba hakika fulani ni Mkristo kweli. Tazama anavyoishi, tazama anavyosema, tazama anavyotenda, tazama alivyo. Lakini kama roho yako inabaki na kajitu kale ka korosho, hapo kafe, uweze kuwa mtu mpya na utembee na Bwana katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na watatu inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Ndugu wakae pamoja. Ndugu si wa baba mmoja na mama mmoja tu waliotoka kwenye tumbo moja, wakae pamoja, wafunikwe na nyumba moja. Mungu akae nao, awaletee baraka na amani. Wewe ofisini kwako umekuwa mwiba, wewe nyumbani kwako umekuwa mwiba, wewe kwa majirani zako umekuwa mwiba, unafunga baraka. Omba Mungu abadilishe hiyo roho na upate roho mpya. Mungu akutengeneze kwa upya, utembee na Bwana katika jina la Bwana. Ndugu zangu, Mungu atusaidie tuweze kuyashinda malumbano, tushinde vita, tushinde mashambulizi. Wapo watu ambao kila siku ni kushambuliana, wanashambuliana asubuhi, wanashambuliana mchana. Kama hujasikia kelele pale, jua kwamba mmoja hayupo. Yaani kama hujasikia kelele pale kwamba pale kuna matatizo, unajua kwamba kuna mmoja hayupo. Iwe saa 2 asubuhi, iwe saa 6 mchana, iwe jioni saa 3, iwe saa 10 usiku, utawasikia akiingia tu, utasikia milango inapiga, utasikia mayowe, utasikia watu wanauana, mnaanza kusema usimuue, usimuue, tupo tupo. Sasa hayo yote yaishe katika jina la Bwana. Tuishi katika upendo na tuishi kwa kupendana. Ulimwengu wote, mwimbaji wa wimbo wa 325 katika fungu la 4 akasema, na ulimwengu wote uvutwe nuruni. Naomba tuimbe kidogo, ulimwengu wote uvutwe nuruni. Ulimwengu wote.
Ukarimu, muwakarimu watu ambao wale wanatuhitaji. Ndugu zangu, hapa tunaitwa kufungua macho yetu ili tumuone mwenzetu na mahitaji yake, wenzetu na mahitaji yao, ili tuweze kuwasaidia kwa kuzingatia na Sara. Ibrahimu na Sara, ukifika nyumbani utasoma Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Pale Ibrahimu na Sara waliwakaribisha watu watatu. Watu watatu waliowakaribisha wakiwa wageni wao. Kumbe wakiwa wageni wa hivi hivi, walikuwa ni malaika. Mwisho wako wakatangaziwa kwamba watapata mtoto, mtoto wa kiume anayeitwa Isaka, na wakamzaa mtoto. Na walipomzaa mtoto, Ibrahimu na Sara wakawa ndio baba, ndio mama, ndio wazazi wa mataifa. Kumbe unapomkarimu mtu, unapomkarimu mtu usiyemjua, mtu anayekuja kwako akihitaji msaada, ukamkarimu kwa mikono mieupe, ukamkarimu kwa moyo wote, Mungu anafungua mlango, unaitwa baba na mama wa mataifa, na wewe unabarikiwa katika jina la Bwana. Kwa hiyo usihangaike kutafuta baraka. Watu wamehangaika kutafuta baraka, wamenyweshwa maji machafu, wamelishwa vitu vya kufisha, wamefanya vitu vya ajabu, wamefanya mambo ya ajabu, wanafikiri kwamba wanapata baraka. Huko hakuna baraka. Baraka zipo katika kujitoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukijitoa katika jina la Bwana, Mungu anakupa baraka zake, Mungu anakuinua, Mungu anakushika. Ibrahimu akapata mtoto, na kwa njia hiyo akawa baba na mama wa mataifa yote, na sisi tunaathirika, tunatoka kwa huyo Ibrahimu. Kwa hiyo ndugu zangu, kinachohitajika hapa, vipaji vyetu vyote tuvitoe kwa ajili ya ndugu zetu. Jitoe kwa ajili ya ndugu yako, usitoe ukaanza kwenda kujitangaza. Watu wanapotoa wanasema usimuone huyu amevaa hili shati, ni la kwangu hilo. Hiyo hiyo baraka ya kutoa. Unapotoa unatoa kimya kimya, na Mungu anakuinua na wewe unabarikiwa. Kesho unapata mashati mengine na suruali nyingine, unaishi maisha tofauti na mambo yanazidi kusogea mbele. Lakini mambo ya kujitoa na kuanza kujipiga kifua, ni mimi nimemsaidia, asingekuwepo, asingeweza. Wewe sio Mungu, Mungu ndiye amemsaidia kupitia mkono wako katika jina la Yesu. Ndugu zangu, tusije kujifikiria kwamba sisi tunafanya, sisi tunasaidia. Kwanza ni sisi, isingekuwa mimi, wewe ni nani mpaka unajipiga kifua? Mungu ndiye amekupa uwezo, Mungu ndiye amekubariki, Mungu ndiye amekuinua, Mungu ndiye amekushikilia, Mungu ndiye amekushika katika mkono wako. Kwa hiyo unapotoa kwa ukarimu, Mungu anazidi kubarikiwa na Mungu anazidi kukupa heshima. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba Mungu hujificha katika mtu unayemhudumia. Mwambie ndugu yako, Mungu hujificha katika mtu unayemhudumia. Usije ukafikiri kwamba Mungu yupo tu, utakutana na Mungu anatembea barabarani ndiye umhudumie. Hutamuona. Muhudumie yule aliyekuja nyumbani kwako amevaa visurupweta haonekani, ukamfukuza, ukamfungia hata mlango, ukasema ondoka, unachafua nyumba yetu. Na tena zamani watu wangekuwa na miguu imeisha kuwa na mafunza yale zile mbegu za funza zinakwenda zinarukaruka, unasema toka, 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 toka. Unapomwambia toka, unamfukuza Mungu. Kumbe umpokee na Mungu aweze kumsafisha kwa njia yake apate kubarikiwa katika jina la Bwana. Ndugu zangu, jambo la tatu, baraka unaipata pale unapokubali kuwa na huruma kwa watu wale wenye matatizo na wenye changamoto. Wapo watu wenye matatizo, wapo watu wenye changamoto, wapo watu wanaohitaji kuhurumiwa. Wewe uwahurumie. Usifikiri kwamba umejiumba. Unajua, unaposikia una nguvu, unaweza kutembea, unaweza kuendesha gari, unaweza kuendesha pikipiki, unaweza kuendesha chombo chochote cha usafiri, unaweza kupata mshahara wako, unaweza kuishi. Usifikiri kwamba wewe umemuonga Mungu ndio maana Mungu amefanya hayo. Hapana, Mungu amekuhurumia. Ni kwa neema tu umehurumiwa, na wewe uwahurumie wengine. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Naomba tuimbe wimbo huo, fungu la kwanza. Mungu amenihurumia, tendo hili.
Umeyajua haya yote, umesema unasifu sifa kwa Mungu mwenyewe. Jambo la mwisho, jambo la nne la mwisho ni Mungu anatutaka ili tupokee baraka, ni lazima utakatifu wa ndoa utunzwe. Utakatifu wa ndoa utunzwe. Usafi wa ndoa ni msingi wa baraka katika nyumba zetu. Ndoa isiyoheshimika, ndoa isiyothaminika, ndoa isiyokuwa na maana ni kitu ambacho kinaharibu usafi wetu wa maisha katika ndoa, katika maisha yetu. Kukosa uaminifu, ndugu zangu, katika ndoa, kufanya uzinzi na kuvunja agano la ndoa, haya yote yanaondoa ulinzi na baraka za Mungu katika ndoa yako. Hayo yote yanaondoa uzinzi, yanaondoa baraka na ulinzi katika ndoa yako. Ni vema, ndugu zangu, kujua kuwa ndoa ni takatifu na ina heshima mbele za Mungu. Ndoa ni takatifu na ina heshima mbele za Mungu. Ndio maana maharusi wanafika madhabahuni, wanapofika madhabahuni wanatangaza ukuu wa Mungu, wanatangaza heshima ya Mungu, wanatangaza neema ya Mungu, wanatangaza baraka ya Mungu. Kwa hiyo usafi wa ndoa unahitajika kutunzwa na kila mmoja. Hapa, ndugu zangu washarika wa kanisa kuu, ninapenda kuwaomba kila mmoja ambaye anafanya mambo haya kuyaacha, mambo ya kuepuka na kukwepa michepuko na mahusiano yasiyokuwa ya rasmi, mahusiano ya siri. Mwambie jirani yako, kwepa michepuko, kwepa mahusiano yasiyo rasmi, tutembee katika baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua hiyo huwezi ukamwambia mwenzako. Tembea na Bwana katika maisha yako, achana na mambo ya michepuko, achana na mambo yasiyo ya siri, achana na mambo ya uzinzi. Hayo yanaleta shida mbele za Bwana. Bwana atupiganie na kutushindia katika maisha yake. Tuishi katika kumtegemea Bwana Yesu, tuishi katika kumwinua Bwana Yesu. Martin Luther anasema ndoa ni sawasawa na huduma ya madhabahuni. Ndoa ni sawasawa na huduma ya madhabahuni. Ndiyo maana bwana na bibi harusi wanafika madhabahuni, wako madhabahuni, wanatenda kazi ya Bwana katika madhabahu, wanamuinua Mungu katika madhabahu. Martin Luther anasisitiza usafi wa ndoa ni mahali pa kuishi imani kwa vitendo. Imani iishi kwa vitendo, uonekane kwamba imani yako inaishi kwa vitendo, inatembea kwa vitendo, inaishi na watu wote waweze kukuinua katika hilo. Kwa hiyo wana kanisa kuu, uasherati na uzinzi ni dhambi, kwa sababu unavunja agano la Mungu. Uasherati na uzinzi ni dhambi, vinavunja agano la Mungu. Katika ndoa ukikutana na magumu au ukakutana na mateso, jipe moyo. Ndoa iheshimiwe hata katika raha na katika taabu. Mwambie jirani yako, ndoa iheshimiwe katika raha na taabu. Mungu atusaidie ili nyumba zetu ziwe mahali ambapo upendo wa Mungu unakaa, uaminifu, ukarimu, hofu ya Mungu vinaleta baraka kwetu, na Mungu azibariki nyumba zetu tangu sasa na hata milele. Amen.